Wasizungumze vitu vya kipumbavu ambavyo wao ndio wameanza kuvifanya. Sawa bana? Nimeshika nini hapa? Hii tasbih.
Tasbih.
Tasbih? Wewe sasa wewe ukimtoa H Baba, sasa H Baba alikuwa na nafasi gani Konde Gang? Hebu subiri nikuulize kitu.
Kiki mzee wa kiki.
Basi. Kiki, sasa tupendage kiki bana. Wewe umeshaona Konde Gang kuna mkiki. H Baba alikuwa anaongea vitu vya ukweli na H Baba ulimwona mwitaki Diamond. Ukija huku kwenye huyu sijui H Baba sijui eti leo hii amefanya hivi sijui kwa Diamond amemfollow sijui amepost picha sijui nini, sijui simu yangu iliingia maji sijui nini sijui nini. Sasa hile ndio inaitwa njaa.
Njaa. Kwa hiyo sasa hivi H Baba kilichomtoa Konde Gang, kumunfollow Harmonize, kukimbia kule inavyosemekana, hiyo sio nini, hiyo ni njaa kali.
Kuna huruka. Kuna tabia, kuna huruka.
Njaa kali.
Unajua huruka? Ile huruka ya mtu toka utotoni, tabia inabadilika. Tusidanganyane kwamba tabia kama ngozi.
Lakini inasemekana H Baba na bifu kubwa na Diamond.
Hapana.
Sasa inakuwaje sasa leo tunaona haya?
Wewe ndio unaniambia alikuwa na beef kubwa na Diamond. Sawa. Hizo ndio beef zao za kimuziki toka long time. Kabla Dogo Janja hajaanza kuchomoka kwenye muziki. Unajua Dogo anamwataka kwa sababu hanakuja. Sawa. Na kila siku dhahabu ikiwa inakuja, kila mmoja anataka kuitia mchanga. Unajua sijui? Lakini labda nikwambie ukweli tu. Labda nikwambie ukweli. Nimeshika nini hapa? Hii tasbih.
Tasbih.
Tasbih? Nimevaa kanzu hapa. Nimevaa barakashia hapa. Lakini muda wote mkononi inafanya kazi. Kwa sababu gani? Huyo ndo Mungu. Sawa. Kwa hatua alokuwa nayo Harmonize. Muziki anaofanya Harmonize. Mazingira alijitengenezea Harmonize. Sawa. Wataferi sana.
Wataferi.
Yaani watahangaika sana. Watukane. Sawa. Wachomoe. Sasa wewe ukimtoa H Baba, sasa H Baba alikuwa na nafasi gani Konde Gang? Hebu subiri nikuulize kitu.
Kiki mzee wa kiki.
Basi. Kiki, sasa tupendage kiki bana. Wewe umeshaona Konde Gang kuna mkiki. H Baba alikuwa anaongea vitu vya ukweli na H Baba ulimwona mwitaki Diamond.
H Baba sasa alikuwa nani? Alikuwa chawa Harmonize.
H Baba alikuwa anawaambia ukweli.
Chawa Harmonize.
Hakuwa chawa. Kuna chawa? H Baba kwa Diamond nani kwa Harmonize kuwa chawa. Sawa? Ila alikuwa anaongea ukweli. Unajua hata mimi leo hii wewe ukiongelewa vibaya kwa navijua ukweli vizuri, la mimi siwezi kukubali kwa kitu.
Au alikuwa msemaji wa Konde
Hawezi kuwa msemaji wa Konde Gang. Sawa? Alikuwa yupo yupo tu kwa namna moja au nyingine ili naye kujipatia chochote kitu.
na njaa zake au
Siwezi kuzungumzia njaa. Sawa? Kwa sababu nikizungumzia njaa mwisho wa siku hata huko alikoenda kuna nini?
kuna njaa.
Unajua, nikwambie kitu.
Oh, unajua watu wanasema kwamba katika sehemu ambayo machawa wamefanikiwa ni Wasafi.
Chawa gani amefanikiwa sasa?
Baba Levo kafanikiwa.
Amefanikiwa na nini? Subiri. Huyo Baba Levo amefanikiwa kitu gani uchao hapo Wasafi?
Toka ingie pale anakuambia majimbo anatoka anaenda tu anapiga maviewers.
Nyimbo gani?
Amenunua magari.
Gari gani anamiliki? Ya Baba na nani huyo nani huyo Baba Levo anamiliki gari gani?
Sana gari kanunua juzi kati hapa.
Gari gani?
Cloud.
Clown. Kanunua Clown. Monde alimpa gari gani?
Hari. Hari amekwambia alienda kubetia.
Haenda kubeti.
Aliuza.
Wewe unakubaliana na hilo swala?
Kabeti.
Sasa unatoka kwenye hali ya new model. Takola nyani. Unakuja kwenye Clown. Ambao umenunua mwenyewe, si ndio? Sasa yale ndo maisha. Yale kama amenunua mwenyewe. Yeye hadi mmoja kipindi namwambia maisha ukisapotiwa na wewe support.
Sasa watu wanasema kupitia hivi mambo yote ambayo wanayo sasa Baba Levo, wanakwambia ndio chao mwenye mafanikio kuliko machawa wote.
Sasa wewe kwa ukubwa wa Baba Levo, kwa ukubwa wa Baba Levo na msanii alivyokuwa Baba Levo long time kabla kina Harmonize tunawazungumzia hapa. Sawa? Anamiliki Crown. Afu hiyo Crown kunaje kumiliki Wasafi?
Kwani Baba Levo na H Baba yupi ni mkubwa hapo?
Kinini?
Yaani ukiangalia mkubwa mkubwa tu ni kwenye muziki wake nini?
Kimziki? Kimziki mkubwa H Baba. H Baba kimziki mkubwa kipindi hicho, lakini sio sasa hivi. Wote sasa hawana mpya. Ila kipindi hicho ambacho mziki ulikuwa hauna mkwanja.
Lakini ukipima kimafanikio katika watu wawili.
Mafanikio anayo Alikiba, Harmonize na Diamond.
Hao watu wawili yani Baba Levo na H Baba.
Wangekuwa na mafanikio wasingekuwa wanapiga piga shida huku, sijui Wasafi, sijui Harmonize, sijui wapi, sijui huku. Wewe una mafanikio yako utaenda Konde Gang? Una mafanikio utaenda Wasafi? Eti.
MANAGER Dingano, mimi nazungumzia watu wawili. Yaani ukipima mtu gani ambaye ana mafanikio hapa watu wawili
Hamna mwenye mafanikio kwa sababu wote chawa. Wote chawa. Na wote wamesapotiwa na hizi timu ambazo sasa hivi hizo wanazipigia hivi bro, nikuuliza kitu.
Hivi leo hii Diamond akusema ukimzingua Alikiba mimi nitapambana wewe. Yeye kama nani? Yeye Mungu. Eh? Yesu alikuwa anamwambia Alikiba hadi leo hujafika wewe. Au sio? Lakini kumbe alikuwa anatafuta njia za kuongeleka bila kumwataki msanii mkubwa, wewe huwezi kuongeleka. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize kama maji ya kunywa. Sio, unaelewa sijui? Harmonize kama maji ya kunywa. Usivyoyanywa shida.
Unakufa.
Hamna kitu. Umeelewa? Harmonize sasa hivi ni kama nguo au boxer ya ndani.
Sasa mbona wanamkimbia manager?
Kwani nani amemkimbia?
Sio tu kuwazungumzia.
Kwani wao wamekimbia? Kwani
Wanakuambia bado Ibra naye wanakuambia Ibra naye atasepa na Angela.
Walisainishwa? Sasa si maneno ya kumwataki mtu na wao ili waendelee kupata chakula. Si nimekuambia?
Wanasema eti Harmonize hapati show sasa hivi.
Hapati show.
Show za nje.
Nani alipata show nje?
Diamond juzi kaenda kufanya show sijui wapi ya Grammy wapi huko Grammy huko Ulaya Marekani.
Alipata show nje. Akaenda kufanya kazi, akaenda kupiga show wapi?
Marekani huko.
Marekani. Mara ngapi kaenda Marekani kupiga show? Au leo Diamond anaonekana anapata ratiba za kupenda kupiga show kwa sababu Harmonize yupo. Si ndio? Yaani sasa hivi inaonekana kwamba Diamond anapata show. Si ndio? Kwa sababu Harmonize yupo. Ila kipindi Harmonize yupo, Diamond alikuwa anapata show. Sasa alikuwa anapata. Mambo ya riziki, sawa bwana, usiyalete kwenye mambo ya beef ya kazi. Umeelewa? Kwa ndogo katokea wapi? Sikatokea huko huko. Mara ya mwisho ameperform show gani kubwa ya wasanii wote Afrika? Diamond alikuwepo? Katika nchi zote za Afrika, hapa Tanzania alichaguliwa nani? Sio Harmonize? Au nani alikuwa? Alikiba kuwepo? Diamond hakuwepo? Lakini kwa nini Harmonize? Chukuliwa hapa mmoja, Kenya, Uganda, sijui wapi, Ivory Coast, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Ukawashwa moto pale. Ulimuona mtu anapost? Au sio? Sisi hatunaga hizo nyimbo kwa sababu wale wajomba mpaka sasa hivi wanashindwa njia ya kutokea. Umeelewa? Na ndio maana mara kwa mara wanajaribu kumwataka kidogo ili wazungumziwe. Sawa? Chawa gani wa Wasafi amefanikiwa? Chawa gani wa Wasafi ana nyumba?
Balevo.
Baba Levo ana nyumba? Amejenga wapi hiyo nyumba?
Sema
Mara ya mwisho ameenda kupiga show wapi?
Balevo.
Kaona kumbuka. Si kwa wapi Kigoma?
Hivyo uliingia watu wangapi?
Alafu niambia na mafanikio watu hata 20 30 wakuwepo pale, alafu uko kwenu. Na Mwijaku alimwambia tuombe samani ya blaza zako ili ukajaze watu. Tofauti na hapo utakuja kutuomba samani. Msanii mkubwa, msanii mkubwa, hata watu 20 una. Au sio bana? Alafu unataka umzungumzie Harmonize. Huyo Ibra mwenyewe kaenda Kigoma hapa anapiga show na anajaza watu. Umeona show Ibra ilikuwa wapi? Ilikuwa ndege, ilikuwa wapi Mtwara? Unajua nikwambia kitu bro. Kila mwaka kuna nafasi yake. Sawa? Huu mwaka watayaona mengi mno. Harmonize alienda Marekani kupiga show zake na kila kitu. Yuko ma studio kuna wasanii kibao. Ushamwona Harmonize ana post post?
Alafu pengine hajakutana nao wasanii.
Ulishamwona ana posti? Ashakutana nao vipi wakati Wanyamwezi kibao tunagongana pale studio? Au sio bana, unajua Mnyamwezi na kila kitu. Ila management inajielewa. Hatupende kiki kwa sababu tuko Marekani. Tunapenda kiki tukiwepo hapa nyumbani. Hatuposti iko na producer, hatuposti iko na sijui mateja wale ambao walikuwa na post post nao jamaa yule. Unaelewa sijui? Hapana. Unapopiga picha na mtu au sio bana? Hiyo picha hifadhi. Labda itakusaidia baadaye na itakuwa bora zaidi. Umeelewa? Wewe ushamwona Wizkid na post post picha ovyo? Ushamwona bana na post post picha ovyo? Msanii unatakiwa ukae hata wiki mzima hujapost picha. Siku unaye post hata anakumiss. Wewe umesuka umepost.
Oh, nani huyo?
Uko chooni umepost. Uko wapi umepost?
Nani huyo?
Alafu mwisho wa siku usipost post, piga ngoma ieleweke.
Kwani nyimbo iliyotoka ambayo nasikia hujaielewa hii?
Ipi?
Hii ambayo DJ Baba kaiposti hapa jana.
Nyimbo gani?
Hii hapa bwana.
Nyimbo ya nani?
Akati nakuja nimekuta unaiangalia.
Nyimbo ya nani?
Si ya Diamond ndugu yangu.
Ya moja na nyimbo mpya?
Yesikia kati ya Chibaba hapa ndo kaiposti akwambia au kweli Simba Diamond.
Msanii mkubwa unajielewa, unajitambua, nyimbo moja na video mbili. Labda tufanye remix. Au sio? Nyimbo yake ya Popoli Popo, sijui Popoli Popo, kwa sababu anachokiimba sisi hapa tukielewi. Labda watoto wakicheza cheza nini yesa yesa ndo ataelewa. Msanii mkubwa Video ya kwanza imebuma, ukaona haitoshi, ukaona kutoa ya pili.
Bwana, watu wanasema kwamba sasa hivi Harmonize mzungu na mapenzi yamemzidia, mziki anausahau, kapotea kwenye mziki. Mapenzi yamemkolea Harmonize. Mara akachora tattoo, jana akaenda kuchora tattoo usoni bwana ya Brianna. Mara akafanya hivi, mara hivi, kwa hiyo mziki anapotea.
Mziki unahitaji kuzungumziwa. Nimekuambia yale maji ya kunywa. Usivyokunywa baada ya masaa mawili maana yake wewe sio binadamu sahihi. Sasa unajua binadamu kwa kutwa anatakiwa anywe lita ngapi za maji? 5. Sasa unakunywa lita 2, wewe binadamu sahihi? Mapenzi gani? Sasa sio jamani, alikuwa na Kajala, mapenzi mengi, maua mengi, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Alikuwa na Sara, mara mzungu, sijui malaya, sijui hivi, sijui hivi. Sasa kuna maisha bila mapenzi? Eh? Wametuharibia Kajala. Wametuharibia na wamemharibu. Yuko wapi? Sisi tumeongea. Tumekaa pembeni, tumechukua chuma, tumevuta. Mzungu huwezi kumpeleka Tandale. Sawa? Mzungu huendi kumpeleka Tabata ndani lelini huko. Mzungu anakula bata visiwani Zanzibar. Deep.
Sasa ndio watu machawa sasa wanaondoka, wanaona hela, wanaona hela anazimaliza mzungu tu, hawapati chochote.
Wewe hela pesa nani?
Si ndivyo wanaondoka kina Mwijaku, mzungu anamaliza.
Anamaliza mzungu. Anamaliza mzungu hela.
Kwenye mahoteli makubwa anapelekwa, dina za maana kule.
Hivi wewe kwa akili yako
Watu wengine wanaona basi sasa tupe chochote, anapewa mzungu tu.
umeshamwona msanii gani wa Tanzania anaenda Zanzibar hotelini, anaenda sehemu yote akalipa pesa? Kuna maana wadhamini nini? Maana mikataba ni nini? Maana Saona nini? Maana sigara nini? Maana CRDB Bank nini? Maana Tembo Card ni nini?
Wote Harmonize.
Ni nini maana yake? Ukisha kuwa na wadhamini, wewe ni mtu wa bata bana. Au sio bana? Utoi pesa mfukoni. Hata hizi video sometime. Au sio bana? Si wadhamini wapo. Umeshasaini nao mikataba. Kwani Harmonize amepewa pesa na CRDB Bank alikuwa na nini? Alikuwa na mkataba nao? Sasa yeye anasalipa pesa kamalizia pesa kwa mjomba, alikuwa na mkataba nao? Alikuwa na mikataba. Lakini ulimwamini kwa sababu ya huyu ni Mtanzania, anayejielewa, anajitambua, anapiga muziki msafi. Hebu tumpe hizi pesa milioni 200, milioni 300. Msanii gani ambaye amedhaminiwa kupewa milioni 300 200? Akalipe sehemu bila kitu chochote kile, bila saini yoyote ile. Nisikilize nikwambie kitu. Watadanganyana sana. Watakao wawe busy na wasanii wao, wasiwe busy na Harmonize. Kwa sababu sasa hivi wote kuanzia chawa mpaka baba mtu wako busy na Harmonize. Wakati kuna vijana wao nao mpaka sasa hivi hatujawasikia. Na wameshapotea. Ndio maana wanaajiri ajiri machao wengine ili kuwapush hao. Kama mwanaume cheza kama jeshi.
Bwana juzi bwana Harmonize kaposti list bwana ya wasanii ambao wataperform kwenye show yake. Lakini kwenye hiyo list alimweka Jux na Darasa. Lakini baadaye Jux na Darasa walikuja kupanic bwana, inakuwaje Harmonize anatuposti wakati hatuna maelewano naye, mbona kama anatudharau, anatushusha brand, yani anatuchukulia kawaida hivi. Wakamwandikia pale pale kwenye posti ambayo Harmonize ameposti kama inakuwaje mbona anatuchukulia poa, hatuna maelewano yoyote afu una posti, tunaomba ufute. Harmonize akafuta ile akaposti nyingine. Unasikia kuna nini hapa? Jux eh?
Kwani Wasafi mara ya mwisho walipokaposti show yao, so walimposta nani Kiuchila na wasanii kibao, waliwapigia simu, waliwasiliana nao. Wasizungumze vitu vya kipumbavu ambavyo wao ndio wameanza kuvifanya. Sawa bana. Wasafi walikuwa na show yao mara mwisho mwaka jana hapa, tamasha lao. Wakawaposti wasanii kibao. Kiuchila asubuhi akaamka akatukana sana matusi. Full kutaka kupelekana mahakamani.
Basi wamemwashia
Walimpigia simu.
moto Harmonize.
Subiri kwanza, walimpigia simu Kiuchila au wasanii wengine ambao waliwaka walikuja moto kama hawa? Nisikilize. Wote wanatumika.
Na Diamond hauna nani?
Nisikilize basi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Jamaa anajaribu kuwaharibu wasanii wengine kisaikolojia pasipo wenyewe kujitambua. Yule dogo anajielewa. Na angekuwa kama wao kashapotea long time ago. Sawa? Kwa sababu alijua kabisa baada ya kupost Harmonize hawezi kupost list. Sawa? Pasipo mawasiliano. Yule sio mjinga na hawezi kukurupuka. Hata wewe leo hii huwezi kuja kunioji bila kupata ratiba yangu ikoje. Umeelewa? Hatujaonana mimi na wewe mwezi ngapi? Si mwezi mmoja na nusu. Si ulikuwa unanipigia simu na mimi nakupigia simu. Lakini si ratiba. Kwa hiyo ratiba zetu zikiwa tofauti, kama hujafika mimi nianze kuongea A, E, I, O, U, O, O, au sio bana? Kwa hiyo hata wao walivyokampost Kiuchila na wasanii wengine, Kiuchila alikuja juu, kafocus, akaandika ujumbe mkubwa Instagram na mpaka leo tuliona, mpaka kesho ipo. Kafocus sana, kaongea vitu kibao vya ajabu ajabu, na kweli Sasa leo hii Konde Gang
Kafanya yeye.
leo hii Konde Gang anafanya yeye watu mikono hivi, midomo hivi, wasanii wamemjia juu.
Bwana, wasanii wamemjia juu ndugu yangu.
Sikiza basi, nisikiza basi.
Darasa na Jux. Futa, acha dharau na tudharau.
Sasa hao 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 hao, huyo Darasa si ndo aliambiwa teja huyo?
Jux na Darasa.
Si walimuita teja huyo upande wa pili? Eh? Walimuita teja Darasa, si upande wa pili walimuita teja, na upande huo ambao unatumika sasa hivi, kwa sababu Jux anatumika na Diamond, hiyo inajulikana, sawa.
Na Darasa.
Na Jux toka ingie mikononi mwa Diamond ana nyimbo gani? Yule jamaa akishakuwataki tu biashara imeisha. Wasanii wa kibongo hawaelewi hilo swala, umeelewa? Jux toka mara ya mwisho amepiga sugua ile na Diamond, ana nyimbo mzuri, ana nyimbo mzuri ambayo mimi nikaisikiliza, na mimi kipenzi cha Jux nasikiliza nyimbo zake, lakini ana nyimbo gani ya kumwimbia Vanessa?
Kwa daftari la Jux anakuambia Diamond kalichukua.
Faili la Jux tayari limeshachukuliwa na wahusika, yeye hajui.
Bwana.
Darasa faili lake nalo linakuja kuchukuliwa mdogo mdogo hivi, kwa sababu marafiki ambao Darasa nao ndo machawa wa Diamond, ila anashindwa kuelewa. Na huyu Darasa ndo alikuwa ameitwa teja huyu. Wenzako na saini deal la hela Oman pale Dubai, wale wazungu wanamtaka maisha na muziki, jamaa akamuita teja huyu. Na huyu mwenyewe Darasa alivyokuwa mnafiki, akaposti kwamba msanii mkubwa upande wa pili tulipata deal za mfani, kajiita mteja. Aliniambia msanii wao aliotoka upande fulani. Tukakaa kimya. Leo hii Harmonize kaposti Konde Gang, jeshi hawezi kufanya kitu bila dingano. Sisi tunatumia akili nyingi sana kufanya kitu, ndio maana tunaitwa dingano. Watu wa kusini wa Makonde sio wanafujo na sio fujo tu, wanatumia hadi dingano. Dingano maana yake akili. Kabla hujajibu tafakari kwanza. Umeelewa? Ndio maana Harmonize akasema mambo yasiwe mengi. Ndio alichokitaka. Watu wamekuja juu, wamemweka sehemu fulani. Akafuta, akapost. Zile chafu alizoposti zile, umeziona?
Wasanii wengi, Eddy Kenzo kutoka Uganda, Burundi, si Nigeria wapi.
Wasanii kibao kutoka sio educate. Yaani mpaka majina mengine ninashindwa kuyatambua. Watu ambao wanaeleweka na ambao watu watakao Harmonize walete hapa. Shoje kutuchukulia chukulia hawa, wasaliti wasaliti hawa, wapige pige show dakika mbili, mwisho wa siku wanapotea. Hata sisi wasaliti.
Baba pia yupo bwana, Country Boy wametolewa, hawapo kwenye show.
Sasa H Baba nani? H Baba atakuja kufanya nini? H Baba sisi tumemsupport mpaka pale alipo. Tumepiga uno mwenyewe ndo kaja. Dogo hivi na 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 hivi. Au sio bana? Dogo kama fresh support hivi na hivi na hivi na hivi.
Baba shobo zake mwenyewe.
Maisha ya mjini bila shobo, ushobokewi. Wewe unajua swala hilo? Shoboka ushobokewe. Na ndio maana hata Mwijaku kashobokewa na Diamond, naye kashoboka. Kachukua dili na mwenyewe amekwambia hii ni kazi. Kwani hajui kwambia ni kazi? Mwijaku ajaenda Wasafi kama chawa. Mwijaku ameenda pale kama kazi. Kasaini kachukua chake, biashara imeisha, anala kwao, anakula kwao, anakesha studio yao.
Meneja Dingano hapo hapo wanakusema wewe Diamond akikunania akikupadili wewe unatoka kwa Konde unaenda kwa Diamond kufanya kazi sababu ni dili amekupa hela.
Kabla sijatoka Konde Gang na kabla sijafanya chochote, lazima nihusishe kwanza management. Jamani, huyu mnafiki huyu ameniambia hivi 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 na hivi. Unajua kila siku adui cheza nayo. Ukicheza na adui kwenye maisha unafanikiwa. Umeelewa? Yaani adui cheza naye vizuri. Usivyocheza na adui kwenye maisha huwezi kufanikiwa. Kwa sababu adui ndiye anayetusukuma sisi tuwepo katika maisha fulani. Pasipo adui, pasipo kuhatakiwa na watu, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo maadui wenyewe wanasema ukicheza naye vizuri karata yake anakufanya utoboe. Ukicheza naye vibaya karata yake anakufanyaje? Anakudidimiza. Sawa? Sasa mimi ni adui mkubwa wa wale jamaa. Kwa hiyo ikitokea dili lazima nishirikishe management kwanza na kamata roho mbaya huku. Tunafanyaje huku? Hii si kazi. Na si maisha yako. Sawa. Tunakupa kibali cha kwenda kusaini. Ila ukisha saini tu unakuja upande wa pili tunaendelea na maisha kama kawaida. Umeelewa? Maana mtoto wa kambo ni mtoto. Si ndio? Sasa kwa nini umfukuza? Kwa sababu amezaliwa na baba fulani wakati umechukua mama yake. Wote bidi ule, lakini una leo unajua kabisa huyu sio kwangu. Wa mtu mwingine. Kama sina kwangu tafuta kwako.
Kwa hiyo Mwijaku ni mtu fulani hivi ambaye kwanza anajitambua na anajielewa. Kwangu mimi na maono yangu ninavyomuona. Sawa. Na mpaka sasa hivi sijaona ameongea usinichi wote kwa Konde Gang. Mpaka sasa hivi hajaongea chochote na hajatukana chochote na hajaongea kitu chochote. Na mpaka ile deal amesign hajaongea kitu chochote. Nakumbuka post yake ya mwisho yuko yeye amepost Alikiba, yeye na Harmonize na Diamond, kwamba haya ni maisha. Sawa? Japo kwamba kuna vuguvugu lakini kuna maisha baadaye. Kwa sababu hii ni kazi afu kuna maisha. Ni sana ulingoni watu wanapigana, wanatandikana, wanachanana, lakini wakitoka pale ai. Maana ilikuwa kazi. Lakini wakitoka pale kazi. Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo swala la H Baba, kwanza napata muda mwingi kumzungumzia huyo mtu. Naona kama nipoteza muda tu. Bora nimzungumzie Mwijaku.